Basi wakati mkuu wa nyimbo akitupatia kwaya ipi itaimba, tunapoanza huduma zetu, kwa jumla wote tutasimama na wimbo nambari 119. Tutaimba beti mbili wakati anayesimamia nyimbo baada ya hapo atatupatia kwaya ipi ambayo inaimba. Nambari 119, mwimbishaji wa nyimbo aweze kupita mbele. Basi kwa heshima tupige magoti. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa kuonekana kwako katika kusanyiko hili Bwana. Tumeona utukufu wako kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Ametuongoza vile tusivyofahamu. Tunaomba Bwana, kwa kuwa umekubali mkutano uweze kufanyika katika mji wa Bunda. Hivi ni kwa ajili ya mtu mmoja, wawili uliowaona wanakusudia kumjua Yesu kama Kornelio ambavyo ulimuona anafaa kupelekewa ujumbe. Tunaomba huyo mtu au hao watu ambao umewaona Kristo ukawalete kupitia ujumbe unaohubiriwa katika viwanja hivi. Mtumishi wako anaenda kunena na kusanyiko hili, na kabla hajasimama wapo waimbaji watakaotangulia mbele. Tunaomba yote tufanyayo hapa tufanye kwa utukufu wa Bwana. Tunaomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi wakati huo kwaya gani? Kahama. Kahama.
Kanisa, munasemaje? Tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kutoka Dar es Salaam, hebu pungieni hawa mikono. Hawa watu huenda tukawa nao kwenye kambi la Dar es Salaam. Wangapi wanawakaribisha? Tulishapanga hiyo mipango, ila tuombe mafanikio tu ya uchumi hawa watu tarehe 26 ya mwezi wa ngapi? Wa 7. Tunawaalika kambi zima tarehe 26 ya mwezi wa 7, uwe sijui Guta sijui, unakaribishwa katika kambi la Dar es Salaam. Lakini miongoni mwa kwaya tunahitaji tubadilishe nani muziki masikioni. Si huku kanda yenu mna magita, kanda ya Dar es Salaam hatuna hata gita moja. Kwa hiyo mubarikiwe sana. Tuwaombee. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mungu kwamba kuna wageni ambao bado wanazidi kuingia na kambi linapendeza. Yaani kambi hili linapendeza na ni kambi la pekee. Basi mimi kwa majina, kwa wale ambao wanaingia wapya, naitwa Yona Adriano Kauzeni, ni mwinjilisti, natokea kanda ya Pwani na Dar es Salaam. Nimekuja nikiwa nimeungana na kwaya, nikiwa mkuu wa msafara wa hii kwaya ya kutoka Dar es Salaam. Tutaweza kutulia, mhudumu atajitambulisha yeye mwenyewe kwamba yeye ni nani na anatokea wapi. Kwa hiyo tutulie na tutege masikio, chukua peni, chukua daftari. Kama Biblia yako iko kwenye simu chukua, na niwakaribishe hata wale wanao ambao uko kwenye banda la huduma za kiafya, waweze kupata huduma hizo, lakini watangulize huduma ya kiroho. Lakini ukiwa huko nyumbani zima TV, ikiwa uko nyumbani zima redio, ikiwa uko nyumbani hebu acha pilika pilika za kuosha vyombo, acha kufua nguo, tulia, chukua Biblia ya ulipo nyumbani. Kama imeshindikana kufika hapa, ipate mibaraka pamoja na watu wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu Simoni, karibu kwa kusoma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono jamani. Hebu naomba tusimame tuimbe. Mimi mwenyewe nimeshakuwa mwimbaji kama Yetro, maana Yetro yeye hawezi hata siku moja. Yaani kuimba yeye ni kama vile imeshaingia kwenye damu. Safari ya kwenda mbinguni jamaa hiyo, safari ya kwenda mbinguni jamaa hiyo ni ya mtu mwenyewe. Oh, nitakwenda, oh, nitakwenda, nitakwenda, kweli nitakwenda, nitakwenda mwenyewe. Oh, nitakwenda, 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 nitakwenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaweza tukakaa. Ninapenda kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa amekuwa pamoja nasi kutufikisha katika siku hii, ikiwa ni siku ya tatu ya ufunguzi wa kambi letu, na watu wakiendelea kuongezeka kwa kasi sana, na mkutano ukiendelea kubarikiwa zaidi. Niwaambie kitu, kuna kipindi fulani, kipindi cha kina Ellen G. White, walifanya kambi kwa wiki moja. Walipoona lile wiki limekuwa dogo, waliongeza lingine. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wakaongeza na lingine, kwa sababu lile la kwanza lilionekana kana kwamba yani bado watu wana hamu, tuongeze lingine au? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yani watu wanasema ndio. Yani nakwambia watu wana hamu sana sana sana.
Na wakati watu wa Mungu watakapokuwa na hamu sana neno la Mungu, ndipo ambapo anasema mvua ya masika inamwagwa juu ya kanisa la Mungu. Kwa kanisa la Mungu haiwezekani mvua ya masika imwagwe kabla watu hawajawa na hamu ya neno la Mungu, hawajawa na hamu ya kukaa pamoja, hawajawa na hamu, yaani kila mmoja anamuona mwenzake ni kama adui. Haiwezekani Roho Mtakatifu kumwagwa. Napenda, hebu naomba nimuinue kidogo rafiki yangu mwinjilisti mwenzangu kutoka Kigoma Nyankoronko, naona ameshafika, naona anatabasamu. Bwana, simama rafiki yangu, wasalimie watu wa Mungu. Jamani, mnasemaje? Wewe naitwa Simon Hoza, anatokea kule Kigoma, kule kwetu kule Kigoma. Jamani, mnasemaje? Kwa hiyo nilikuwa peke yangu, sasa tumekuwa wangapi? Aisa, nimefurahi sana. Maana alikuwa anataka nitambulishe, wanasema hao wengine wote, ila mimi hawanitambulishi kwa sababu niko peke yangu. Sasa mwe mnatutambulisha, maana tuko wangapi? Kutoka wapi? Kigoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika saa hii tutaangalia maneno ya Mungu. Nipende kushukuru sana kwa vipindi vyote vinavyoendelea. Niwaambie kwa kweli, mimi ninasema ukweli kabisa, sijawahi kuhudhuria kambi lenye kujifunza neno la Mungu kwa utulivu kiasi hiki kama kambi hili la Bunda. Sijawahi. Huo ndio ukweli. Sijawahi kuona kambi ambalo watu wana hamu na neno la Mungu kama kambi hili la mwaka huu. Na ningeomba makambi yote yote, yani muwe na hamu hivi hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa ananiambia, rafiki yangu alikuwa ananiambia Bujiku, akasema wewe Gerard, endapo utakosa kambi la wapi? La Tabora, utakuwa umeingia hasara kubwa sana. Yawezekana inaweza kuwa ni nzuri zaidi ya nini? Nikasema sasa wewe rafiki yangu wewe, hapa tayari sasa. Leo tutakuwa na somo linalosema umoja wa kweli ndio utakaoliunganisha kanisa katika upendo wa Efeso. Umoja wa kweli ndio utakaoliunganisha kanisa katika upendo wa kanisa la Efeso. Umoja wa kweli. Unajua Yesu wakati anatoka duniani akawaambia muwe na umoja kama sisi tulivyo, kwamba nimewaombea ili muwe na umoja kama sisi tulivyo. Kwa nini alisema hivyo? Alisema hivyo kwa sababu haiwezekani kidole kimoja kikavunja chawa. Ukikamata yani na kidole kimoja hakishiki chochote, labda uwe na sijui utakuwa na sumaku, utakuwa na sumaku kwenye kidole, sio hivyo? Na sumaku itasimamaje kwenye hicho kidole ili kusudi ishike kitu? Itashikaje sasa hiyo sumaku yenyewe kwenye kidole? Maana sumaku haiwezi kugusana na nini? Na kidole ikatachi, maana kile sio chuma. Chuma ndicho kinachoweza kushika chuma kingine. Sasa ina maana kwamba haiwezekani na wala ni jambo ambalo halipo kidole kimoja kushika bakuli, haiwezekani. Kwa ili kusudi kidole kile kiweze kufanya kazi, ni lazima vipatikane vidole viwili, ubandanishe pamoja. Ukishabandanisha pamoja, ndipo unaweza kushika. Na Yesu akiwa anafahamu kabisa kwamba hakutakuwa na uwezekano wowote ambao kwamba kazi ya Mungu yaweza kumalizika isipokuwa watu wa Mungu watakapofikia hatua ya kuwa na umoja wa kweli ambao utaliunganisha kanisa. Bwana asifiwe. Kitabu kile, tuanze kitabu kile cha Ufunuo. Naomba tuanze na kitabu kile cha Ufunuo. Umoja wa kweli ndio utakayeliunganisha kanisa katika upendo wa kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso walikuwa na upendo wa pekee.
Waliamua kuuza mali zote kuwa pamoja, wakaamua kufanya kazi ya Mungu, wakaamua kufanya kila jambo. Hakuna mtu ambaye alionekana mbinafsi, hakuna mtu ambaye alikuwa anamsengenya mwenzake. Wote waliungana pamoja wakafanya kazi ya Mungu, na ndani ya muda mfupi, ndani ya miaka michache, ulimwengu wote watu walikuwa wameshapata ukweli kutoka kwa mitume. Yaani Yesu wakati anaondoka anaacha watu 120 tu. Ndani ya muda mfupi, wakati walipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu wakaenda kufanya kazi ya Bwana. Anasema walikuwa wanaongolewa watu 3,000 kwa siku moja, watu 3,000, kwa sababu nguvu iliyokuwa inatumika ilikuwa sio nguvu ya kawaida. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 na tunaanza na mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 10. Maandiko yanasema, na kwa kanisa na kwa makanisa na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Naye ajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio sinagogi la Shetani, wasemao kwamba yeye ni Wayahudi, nao sio, bali ni wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Kilikuwa ni kipindi cha Filadelfia. Kipindi cha Filadelfia kilirudi kwenye kipindi cha Efeso. Kwenye kipindi kile anapozungumza neno Filadelfia, anamaanisha upendo wa kindugu. Watu walishikana pamoja, watu wakawa kitu kimoja, watu wakafanya kazi pamoja, wakawa sawasawa na mitume kipindi kile cha kwanza, wakati mitume walipouza mali zote zikawa shirika. Ukisoma kile kitabu kile cha Matendo sura ile ya kwanza, utaona kwenye Matendo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 7 kuendelea chini huko, unaona jinsi ambavyo wale watu anasema walidumu kwa moyo mmoja, wakifanya kwa moyo mmoja, kila jambo lilikuwa pamoja. Sikiliza kwenye kitabu cha Matendo 1, Matendo 1 mstari wa 12. Kitabu cha Matendo 1 mstari wa 12. Lazima kanisa lirudi katika kipindi kile cha mitume, lazima liakisi sura ile ya kipindi kile cha Filadelfia ili kusudi kazi ya Mungu iweze kukamilika. Haiwezekani kazi ya Mungu kukamilika katika ile hali ya msambaratiko. Haiwezekani kazi ya Mungu kukamilika wakati kila mmoja anawaza ya kwake. Haiwezekani, haiwezekani. Matendo sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 14, maandiko yanasema, kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Matayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Hawa wote walikuwa pamoja mpaka waweze kupata kazi ya kwenda kufanya duniani. Lazima wawe pamoja. Yaani lazima wawe pamoja. Yaani ushindi wa watu wa Mungu au ushindi wa Mungu unapatikana kwa wale ambao wanakubali kusogeleana pamoja, wanakubali kujifunza pamoja, wanakubali kuwa kitu kimoja katika imani ili waweze kwenda kumkabili adui kwa nia moja. Haiwezekani endapo hawa watu walikuwa na moyo mmoja, walikuwa na moyo mmoja, yaani walifanya kazi kwa pamoja. Na kuna jambo ambalo lililowatakasa, Wakaonekana kwamba lazima wawe pamoja. Kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 17 na mstari ule wa 17. Yohana 17 na mstari ule wa 17, maandiko yanasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo nawatuma hao ulimwenguni, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe kwa ile kweli. Kweli ndiyo ambayo inawaunganisha watu katika umoja wa imani. Kweli ile itawafanya watu wakumbatiane pamoja. Unajua, wakati nilipokuwa naendelea kujifunza hili somo la hema takatifu, nimejiuliza maswali sana, nikasema kumbe shetani ni mshenzi. Shetani ametukawiza kwenye masomo ambayo hayawezi kuliunganisha kundi, na tumekawia hapo, tumegombana. Yani kila mtu anagombana na vya kwake. Ukimuuliza wewe, kwa nini wewe, anakwambia yani mimi, unajua nilipoingia kanisani mimi niliangalia nikakuta watu wamevaa ndara. Ndara Kwa ndara nimekusababisha wewe, yani mimi nimeona kabisa kwamba ni kuhalifu. Maana utaendaje kanisani ukiwa na ndara? Mtu anakwenda huko. Kuna mambo mengi ambayo yamefanya kanisa hili kuweza kushindwa kufanya kazi kwa wakati uliokusudiwa, kwa sababu hatukukawia kwenye masomo yani hatukukawia kwenye masomo yanayolenga kuliunganisha kundi, ila tulikawia kwenye masomo yanayosambaratisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Lazima kila aliyefika hapa kwenye hili kambi ajiulize maswali. Lazima ajiulize maswali. Je, nimetakaswa kwa ile kweli? Maana wale ambao watasimama pamoja watasimama kwa ile kweli, watasimama kwa imeandikwa. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu na kuwaadibisha. Hawa watu upanga wa Roho ambao ulikuwa juu yao kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 13. Waefeso sura ile ya 6 na mstari ule wa 13 hadi 18. Maandiko yanasema hivi. Waefeso sura ya 6 na mstari ule wa 13 anasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari upatao kwa ajili ya injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Haleluya! Umoja wa imani utafanya kanisa lijulikane Tanzania na duniani kote. Umoja wa imani. Umoja wa imani, kila aliyeko hapa aweze kutafuta umoja wa imani. Asiwepo mtu ambaye anatafuta vikasoro kasoro fulani fulani, matokeo yake kuja kuleta shida, matokeo yake kanisa lishindwe kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Ikiwa kanisa la Mungu litakapokuwa limesimama katika kweli, anavyofundisha mtu wa Kigoma ndivyo anavyofundisha mtu wa Mwanza, anavyofundisha mtu wa Mwanza ndivyo anavyofundisha mtu wa mkoa wa Mara, anavyofundisha mtu wa mkoa wa Mara ndivyo anavyofundisha mtu wa Dar es Salaam. Maana yake kanisa anavyofundisha mtu wa Dar es Salaam ndivyo anavyofundisha mtu wa Marekani, mtu wa Ulaya, mtu wa Asia, mtu wa China, mtu wa sehemu yoyote ile. Ijapo kwamba hatuonani, lakini ule ukweli ambao tulionao, kwa sababu tutakuwa tumeingia kwenye hii hema takatifu. Haleluya kwa Mungu. Maana ukiingia kwenye hii hema takatifu inakufanya usiwe na mafundisho mengine nje ya hema, maana hema ilishamaliza kila kitu. Bwana.
Yesu asifiwe. Hebu tupungene mikono kwanza. Sikiliza, nabii akazungumza jambo hili katika kutafuta umoja wa imani. Nabii akazungumza kwenye kitabu kile cha maandiko ya awali ukurasa 140. Wale waliona kitabu cha maandiko ya awali 140, nataka niwaambie sasa, shetani alijua ametuweza. Sasa tunaenda kupambana naye. Bwana asifiwe. Tunakwenda kupambana naye kwa nguvu nyingi, na atashangaa. Tunakwenda kuhubiri kilio kikuu kwa nguvu nyingi, tukiwa na kanisa ambalo limeungana thabiti, ambalo shetani, na ndio maana nataka niwaambie hivi, shetani anaposikia neno moja anakukuruka, anatafuta maadui fulani, anapandikiza maadui fulani ili kusudi kupitia hao injili ya kweli isionekane. Maana najua kwamba hawa jamaa, unajua aliwahi kulionja joto la jiwe shetani toka kipindi cha nyuma, na hata kipindi kile wakati matengenezo yanaanza alilionja joto la jiwe. Maana kuna makanisa yalikuwa yanatoka mazima mazima. Sasa kama nisikia yani sijui mlikuwa ni asubuhi, mlikuwa wapi? Mlikuwa majengo. Mkaondoka na nini? Na kwaya yote. Wakabaki wao hawana kitu, si ndio hivyo? Walibaki na watu pale. Sita Mnaona sasa kesi? Sita. Wewe unafikiria nguvu shetani angeweza kuivumilia? Shetani hawezi kuvumilia nguvu za namna hiyo, lazima azizofishe. Sasa nabii akazungumza kitu kimoja kwenye kitabu kile cha maandiko ya awali ukurasa ule 140. Maandiko ya awali ukurasa ule wa 140. Anasema hivi: hebu sasa ni ile paragrafu ya pili pale. Hebu sasa tufikirie kidogo juu ya karama hizi. Hebu sasa tufikirie kidogo juu ya jambo hili. Karama hizi zote zitolewa kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu katika umoja, maarifa na roho. Chini ya mvuto wake, kanisa la awali kwa kitambo lilifurahia umoja huo, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Hali ya matokeo ya umoja huu ulionekana kuwa kiini cha mitume kufanya kazi kwa nguvu, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu ya wote. Ni kwa kiasi gani mambo haya yanahitajika sasa? Ni kwa kiasi gani haya mambo yanahitajika sasa? Sikiliza, sikiliza, mambo yanayohitajika kwa wakati wa sasa ni mambo gani? Anasema, lakini uasi na hali yake ya mgawanyiko na mvuto mchafu ilichafua uzuri wa usafi wa kanisa na kulivika vazi la gunia. Mgawanyiko na machafuko yamekuwa ndiyo matokeo yake. Kamwe hakujawahi kuwepo mgawanyiko wa imani katika Ukristo kama wakati huu. Ni kweli au sio kweli? Anasema nabii, kamwe haujawahi kuonekana mgawanyiko wa hali ya juu kama kipindi chetu hiki. Anasema nabii, sikiliza, maandiko yanasema ikiwa karama zilikuwa za muhimu kwa ajili ya kutunza umoja wa kanisa la awali, ni kwa kiasi gani zaidi karama hizi zinahitajika kwa ajili ya kurejesha umoja sasa, na kwamba ni kusudi la Mungu kurejesha umoja wa kanisa katika siku za mwisho. Kuna uthibitisho mwingi kutoka katika unabii. Tumehakikishia kwamba walinzi wataona ana kwa ana wakati Bwana atakapoirudisha tena Sayuni, pia kwamba wakati wa mwisho wenye hekima watatambua, wenye hekima watatambua Wakati hili litakapotimia, kutakuwepo na umoja wa imani kwa wale wote ambao Mungu anawatambua kuwa wenye hekima, kwa maana wote wanatenda katika ukweli, wanafahamu kwa usahihi. Ni lazima waelewe kwa namna moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima wote wanatenda kwa usahihi na inabidi wote waelewe kwa namna ngapi? Sio mmoja anasema, ukimwonyesha huoni mkono, anasema hamna ni mguu, wakati ni mkono. Sasa mtu kama bwana, yule ni nani? Yule ni nani? Yule ni Mirambi. Mimi naona ni Nyakati. Hivyo nafikiri mabishano itakuwa kawaida. Hivi wewe unaniambia wewe ni Nyakati huyu, wakati huyu ni Mirambi? Hakuna, mimi nasema huyu ni Mirambi, mimi nasema ni Nyakati. Wewe unasema ni wewe unasemaje na wewe? Tayari. Anasema wanatakiwa waelewe kwa usahihi, na ndio maana unapokuwepo kwenye mkutano huu unakwenda, yani wewe haujapangiwa kwenda wapi? Haujapangiwa kwenda jikoni, unakwenda jikoni kwenda kupiga story, wakati ukweli unaendelea kuhubiriwa hapa. Utashindwa kuelewa kwa namna moja, matokeo yake wewe utaanza kuleta mgawanyiko kanisani. Maana hawa wameelewa kwa namna moja, wewe unaelewa kwa namna nyingine. Vile vya kwako ulivyo navyo kichwani ndio hivyo hivyo, hutaki vitoke, yani umeng'ang'ana tu na kadhalika. Sasa unapoambiwa kwamba uelewe kwa namna moja, uelewe kwa usahihi, wewe huko huko unatembea tembea tu, unakwenda unatembea tembea tu, wakati neno la Mungu linasoma. Nataka niwaambie, lazima watu wa Mungu waelewe kwa namna moja, wote tuwe uniform katika kazi ya nani? Kazi ya Kristo. Haleluya, watu wa Mungu. Roho Mtakatifu atamwagwa kama jawabu na jibu la watu wa Mungu walioungana pamoja katika kazi. Walioungana pamoja katika kazi. Hebu sikiliza. Hebu sikiliza. Kwenye kitabu kile cha Waefeso 4 mstari wa kwanza. Waefeso 4 mstari wa kwanza. Kuna kipengele kimoja kinazungumza hivi, ile mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Maandiko yanasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwamba tuenende sawa na mwito ambao tumeitiwa. Tumeitiwa mwito gani? Tumeitiwa mwito wa kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Tumeitiwa kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Kwa kila mmoja anapaswa kusimama akiwa ameungana mwenzake, lakini anasema lazima tukubaliane na mwito tulioitiwa. Tumeitiwa mwito wa kuhubiri ujumbe wa kwanza, wa pili na watatu ambao unatungoja kwenda kuhubiri kilio kikuu. Na wale ambao wanakwenda kuhubiri kilio kikuu ni lazima wawe na Roho Mtakatifu, wamwagiwe mvua ya masika kwa ajili ya kuburudishwa kwake, maana wanakwenda kupambana na ulimwengu mzima, wakati ulimwengu umeshaikataa sheria ya Bwana. Kwa lazima wawe na imani moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja, kila jambo linatakiwa liwe moja, hakuna mbili mbili. Bwana asifiwe. Tupongee mikono wale ambao hamjalala, na mimi sitaki mulale hata kidogo. Nimewaambia naomba mnikazie uso. Mimi naitwa Gerard. Bwana asifiwe. Mniogopa kuniangalia? Naomba mnikazie macho. Haleluya. Usiangalie chini. Maana ukiangalia chini shetani anakuajiri.
Lazima Mungu anaenda kulifanya jambo hili ndani ya kanisa la Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, kwenye kitabu cha Ujumbe wa Vijana, Ujumbe kwa Vijana, Ujumbe kwa Vijana, ukurasa ule wa 144. Ujumbe kwa Vijana ukurasa ule wa 144 anasema hivi, anasema dini safi. Dini safi inajishughulisha na nia. Nia ndiyo nguvu inayotawala. Ukurasa wa 144 ni sura ya 40. Dini safi inajishughulisha na nia. Nia ndiyo nguvu inayotawala katika silika ya mwanadamu, ikileta nguvu zingine zote chini ya utawala wake. Nia siyo hamu au mwelekeo, bali ni nguvu ya maamuzi ambayo inawaongoza wanadamu kumtii au kutokumtii Mungu. Kumbe kuna nguvu ya maamuzi ambayo Mungu tumuombe atusaidie kupata nguvu ya maamuzi ya kuamua kuufata ukweli, ya kuamua kuwa na kuwa wamoja, ya kuamua kudhamiria. Maana katika ile silika ndiyo ambayo inaweza kukuamulia kwamba umtii Mungu au usimtii. Sasa umoja utakuwa na watu walio na maamuzi ya kumtii Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walio na maamuzi, walio na dhamira, wale ambao watakubali kushusha chini elimu yao, uwezo wao, vyeo vyao, yani hata ule umaridadi wao, yani kuwa chini, yani wakati neno la Mungu linaposomwa anatetemeka. Anatetemeka. Hao ndio ambao Mungu anawahitaji katika kipindi cha wakati wa sasa. Hebu sikiliza, naomba tuende kitabu kimoja cha kinaitwa Leo na Mungu, This Day with God, ukurasa ule Leo na Mungu, ukurasa ule wa 28. Leo na Mungu, ukurasa ule wa 28. Maandiko yanasema, hiyo ni ya Januari 27, Januari 27 ni sehemu ya kwanza. Leo na Mungu sehemu ya kwanza, ukurasa ule wa 28. Kuna kipengele kimoja kinachosema kufikia mapatano, akinukuu kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 10, ambaye anasema, basi ndugu, na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Sio nia mbili au nia tatu na shauri moja na shauri nyingine mbili. Yani vyote mnavyovifanya, kama mnataka kutengeneza umoja wa imani, shauri moja, nia moja, utendaji mmoja, kila kitu ni kingapi? Kimoja kimoja, hakuna mbili kwa moja. Yaani wengine wana nia mbili, wengine nia moja moja, kila kitu kifanyike katika mahali moja. Anasema hivi, nabii anasema, usiku uliopita nilikuwa kana kwamba nimesimama mbele ya idadi kubwa ya watu ambao hawakuwa wamoja. Mmoja alisimama nyuma, wakati mwingine alitamani kwenda mbele. Hawakuwa wamesimama katika kuungana mmoja na mwingine. Niliona kiumbe wa kimbingu akitokea mbele yao na kumsikia akisema, njooni katika mapatano, hakuna anayepigana vita atakavyo yeye mwenyewe. Bwana wa makusanyiko asema, pataneni. Baada ya hili sikusinzia tena. Sikujua kama katika mkutano huu ndugu zetu walikuwa katika mapatano. Ni vigumu sana mara nyingi kwa kundi kubwa la watendakazi kuwa katika kupatana mmoja na mwingine, lakini kila mmoja anapaswa kufikia mapatano na kujaza nafasi yake aliyochaguliwa. Mungu na wasaidie watumishi wake kufanya hili, ni ombi langu. Ingawa yawezekana wengine walifuata njia zao wenyewe kwa muda, inawezekana kwao kurudi na kufikia katika mapatano.
Bwana huona kwamba si vizuri sana kwa watoto wake kuruhusiwa kufanya watakavyo na kukataa kuungana na ndugu zao waonao mambo kwa namna fulani tofauti na wanavyoweza kuyaona wao. Kuna wengine ambao hawaitikii mwaliko kwa sababu ya njia yao wenyewe na kuja katika mapatano na njia ya Mungu. Wanaendelea kufuata njia waliojichagulia wao wenyewe. Wale wanaotamani kufanya hivyo wana fursa ya kuendelea kutembea katika njia isiyo ya wakfu, bali mwisho wa hiyo njia ni huzuni na uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaonielewa naomba wanyoshe mkono, wapunge mkono. Anasema mwisho kwa watu ambao kazi yao kubwa ni kutokuhitaji kuungana na wenzao, mwisho wao ni uharibifu, ni huzuni. Kwanza moja ni huzuni. Hivi niyo huzuni naifahamu vizuri. Huzuni ni sawa na mtu aliyefiwa. Unajua, nataka nikwambie hivi, maisha hayasababishi huzuni. Maisha yanasababisha huzuni? Maisha hayasababishi huzuni. Huzuni ni mtu aliyefiwa. Yaani wale ambao watakataa mapatano watakuwa sawa sawa na watu waliofiwa. Maandiko ndio yamesema. Kwani ni mimi? Ni mimi jamani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Lazima ifikie hatua tuweze kuelewa tunakokwenda, tunakwenda wapi na kwa nini Mungu amedhamiria. Unajua, ngoja niwaambie hivi, msukumo huu unaoendelea si wa kibinadamu. Na mimi niliwaambia kitu kimoja, kama hili jambo lingekuwa mteremko nisingeingia, kwa sababu ningejua sio na nani. Lakini kitendo cha kuwa gumu kama jiwe, yani shetani ameshajua hapa ni balaa, ninakwenda kushambuliwa sasa, hali itakuwa ni mbaya. Yani wote wanaanza kuungana, wote wanaanza, yani sasa inakuwaje? Sasa mimi nitapambana na nani? Maana alikuwa anafikiri kwamba anapambana kundi moja moja, sasa anaenda kukundi, yani makundi yote yanakufa, linabaki kundi ngapi? Moja. Sasa wanapeana mbinu, we kazi ipo. Shetani anatetemeka na kuogopa, anashindwa kuelewa kwamba naanzia wapi naishia wapi. Ukurasa wa 33. Ukurasa wa 33 leo na Mungu anasema paragrafu ya pili, Mungu huwapinga wajikuzao bali huwapa neema wanyenyekevu. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Kuna wengi wanaojivika kile wanachokidhani kuwa heshima kubwa, bali machoni pa Mungu ni wajinga. Hawajatazama katika kioo cha kiungu na hawajui ni kwa jinsi gani kujidai kwao hudharauliwa machoni pa Mungu mtakatifu. Yeye atazamaye kwa ndani hudharau kujitosheleza kwao wenyewe. Wanaweza kuwa na vyeo vikubwa kanisani au duniani, lakini kadiri wanavyoendelea kumdharau muumbaji wao na kutafuta kuabudiwa, wana haki mbele zake. Wale watakaohitaji kuungana na wenzao, maana yake hao hawahitaji kuabudiwa, si ndio hivyo jamani? Lakini wale wote ambao wanaitwa katika umoja wanakataa, maana yake wanataka waabudiwe. Maana unajua shetani ni wa ajabu sana. Huu umoja tulionao watu wa Mungu, huu umoja tunaotafuta watu wa Mungu, lazima tuutafute kwa jasho, lazima tuutafute kwa jasho. Naomba nisome mafungu ya mwisho kabisa, sihitaji tuendelee mbele zaidi sana kupita kiasi. Naomba tusome leo na Mungu ukurasa ule wa, nimekipenda sana hiki kitabu. Wangapi wanacho hiki kitabu? Bwana asifiwe. Mkisoma kwa makini sana hiki kitabu ni cha msingi kweli kweli katika kipindi hichi. Kwa nini tunatafuta umoja? Kwa nini tunahitaji umoja? Leo na Mungu ukurasa wa 51. Leo na Mungu ukurasa ule wa 51. Leo na Mungu ukurasa ule wa 51.
Maandiko matakatifu yanasema hivi, anasema akiwa amenukuu kwenye kitabu cha Zaburi 77 mstari wa 11 hadi mstari wa 12, nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Pia nitaitafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako. Nabii anasema mambo makubwa yako mbele yetu. Tunataka kuwaita watu kutoka katika kutofautiana kwao. Mambo makubwa yako mbele yetu, mambo mazito, kutoa onyo la mwisho kwa dunia, dunia ambayo imeshaharibika, dunia ambayo imeshakanganyika, dunia ambayo haielewi na kwenda wapi, dunia ambayo ukiangalia mpaka walevi wamevunjika moyo, wanasema mtu amelewa, yuko hali mbaya, anasema dunia imeisha, pamoja na ulevi wake wote. Maana matukio yanayoendelea katika dunia hii yanawatia hofu mpaka walevi wanaolewa pombe. Sasa nasema mambo makubwa yako mbele yetu, na tunataka kuwaita watu kutoka katika kutofautiana kwao, kujiweka tayari kwa ajili ya siku ile. Hatupaswi sasa kutupa ujasiri wetu, bali kuwa na uthibitisho imara imara zaidi kuliko hapo kabla. Hata sasa Bwana ametusaidia, atatusaidia hadi mwisho. Tutatazama katika minara ya kumbukumbu ukumbusho wa kile Bwana alichotutendea, kutupatia faraja na kutuokoa toka katika mikono ya muharibu. Yaani Bwana ameendelea kutusaidia. Unajua, niwaambie, Bwana alikuwa pamoja nasi toka mwanzo, ijapo kulikuwa na matatizo makubwa, lakini Bwana hakujitenga na kanisa lake. Bwana asifiwe. Ndio maana tumekwenda, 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 lakini mwisho Mungu anajua ni muda wa kukusanya watoto wake. Maana wakati huu baada ya Mungu kuwa amelikusanya kanisa lake, ndipo anaposema kwamba ataenda kuwakusanya Katoliki, ataenda kuwakusanya Moraviani, akaenda kuwakusanya Anglikana, ataenda kukusanya watu wote, wale wote ambao wanampenda Mungu. Unajua, ngoja nikwambie hivi, si kwamba kule hawampendi Mungu, wapo wanaompenda Mungu, wapo walio na nguvu. Mungu anasema atawaleta kwenye zizi hili. Sasa hawezi kuwaleta kwenye zizi hili wakati hili zizi, yani mtu mmoja anasema hii ni hiyo ni nini? Hiyo ni A. Mwingine anasema hapana, hiyo ni A. Mwingine anasema A, hii ni U. Haiwezekani. Anasimamisha breki. Simamisha breki. Yawezekana tumekuwa tukifanya kazi ambayo haina matunda kwa sababu Mungu alisimamisha gari. Maana hilo gari ambalo watu watapanda litakwenda kuangusha watu, watu watakufa. Kwa hiyo anasimamisha. Simama kwanza, tukague breki. Je, breki ziko sawa sawa? Matairi yameisha? Haleluya kauzeni. Matairi yameisha. Je, hili bodi linaweza likabeba watu 1000? Inabidi liongezewe bodi. Bwana asifiwe. Unajua kuongeza bodi ni nini? Bodi linaongezwa kwamba wanaofaa kuingia ndani ya gari. Unajua, ngoja nikwambie hivi, gari kama endapo una gari ya haisi, inasema kwamba watu wanaotakiwa kuingia wako wangapi? Wako 15, si ndio hivyo? Inatakiwa usizidishe 15. Ukizidisha 15 maana yake unaenda kupata ajali. Kwa Mungu anaweza akasimamisha chochote kwanza ili kusudi kufikia hatua kama hii. Halafu sasa anapowaruhusu mtu anapokuja hapa anakuta kuna upendo wa Philadelphia, anakuta upendo wa ndugu. Yaani mtu akifika, mtu wa Mungu barikiwe. Unajua, ngoja nikwambie hivi, kipindi fulani niliwahi kwenda pale nani, niliwahi kwenda pale Ushindi, pale kanisa la Ushindi, nikakutana na rafiki yangu sana ambayo kipindi tukiwa association yeye alikuwa cheti cha pili, mimi nilikuwa cheti cha tatu. Halafu ameshaenda kusoma uchungaji. Akaniambia, Gerald, vipi wewe, mbona unaenda kubunga bunga? Mbona hujaenda kule? Nikutafutie utaratibu uende kusoma. Nikamwambia aha. Nikasema una habari eh? Kwanza mimi ni mwana matengenezo. Akashituka, Nikasema mimi ni mwana matengenezo. Akasema ila matengenezo nayaelewa, kwa sababu wale jamaa si kwamba ni waasi kama wanavyofikiriwa. Nikasema ndio hivyo hivyo. Yaani hii kazi ni kazi ambayo inahitajika kupata watu ambao watakuwa serious kabisa na kazi ya Mungu. Ukurasa wa 57. Leo na Mungu, ukurasa wa 57. Mbele tu kidogo hapo. Mbele tu kidogo hapo. Nashukuru nitakuwa nimeshamaliza kabisa. Hizo dakika zilizobaki nitakuwa nimemaliza kabisa. Leo na Mungu, ukurasa ule wa 57. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 7. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Kama Wayahudi katika siku za Kristo, wengi leo husikia na kuamini, lakini hawako tayari kupiga hatua katika jukwaa la utii na kupokea kweli kama ilivyo katika Kristo Yesu. Yaani wanasikia ni kweli, ukweli unahubiriwa ni kweli, ila kupiga hatua katika vitendo haiwezekani. Na maandiko yanasema imani bila matendo imekufa. Anasema wengi ni kama Wayahudi. Sikiliza, sikiliza, wanaogopa kupoteza fursa za kidunia. Mioyo yao haikubali kweli, Mioyo yao huikubali kweli. Lakini kutii humaanisha kubeba msalaba wa kujikana nafsi na kutoa kafara na kuacha kumtumainia mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yao na kugeuka mbali kutoka katika msalaba. Wangeweza kukaa miguuni pa Yesu wakijifunza kwake kila siku, yeye ambaye kumjua sawasawa ni uzima wa milele, lakini hawako tayari kupiga hatua katika vitendo. Tunahitaji wale ambao wanahitaji kuona umoja, wanahitaji umoja, wanaomba umoja, wapige hatua katika vitendo. Bwana asifiwe. Mungu anatuita tupige hatua katika vitendo, tusipige hatua katika maneno, maana maneno hayo hayatakuwa na faida yoyote, hayatakuwa na uwezo wowote. Anasema wale ambao hawapigi hatua sawasawa na Kristo anavyosema, wamekuwa sawasawa na Wayahudi. Maana Wayahudi walikuwa wanafahamu sheria, lakini ile sheria walikuwa hawaitendi. Walikuwa wakifundisha sheria, lakini wale wengine walikuwa hawatendi kabisa, walikuwa hawatendi. Lazima tuingize imani yetu katika vitendo. Kila mmoja adhamirie kwamba leo nataka imani yangu ithibitishe kwa vitendo. Vitendo vioneshe kwamba nimepiga hatua sasa kwa Kristo, nakwenda kwa Kristo, kujikabidhi na kuacha vyote, kujikana nafsi na kuondoa kila kitu ambacho waweza kukiona kwamba ni faida kwako. Hey, nataka nikwambie jambo moja katika mchana wa leo. Kila mmoja adhamirie kutafuta umoja, lakini sio umoja katika utofauti. Umoja katika imani. Kila mmoja adhamirie hivyo. Sikiliza, usikubali kutembea peke yako kichwani. Lazima ukubali kutembea na ramani ya kanisa la Mungu. Tafuta kutembea na ramani ya kanisa la Mungu. Uangalie kwamba hapa ninaambiwaje. Anasema msafiri anapokuwa anasafiri anaangalia vidokezo na alama. Anapofika kwenye njia panda anaangalia njia panda inaenda wapi na inaenda wapi. Anasema asipozingatia vidokezo na alama, ni kweli atakuwa anasafiri, lakini kiuhakika atakuwa amepotea njia. Akifika kule mbele njia hakuna. Anaulizwa alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anaenda Musoma, kumbe ameenda Ukerewe. Anakutana na maji. Sasa mbona sasa waliniambia kwamba hakuna maji? Sasa mbona iko hivi? Sasa kumbe umepotea. Bwana, kwenda Musoma ni wapi? Aha, ulishapotea. Sasa hivi unataka kwenda Ukerewe. Kwa hiyo unaona hata bahari yenyewe, rudi huku. Ukiangalia mahali ulikopotea ni mbali. Unakata na kusema sasa mimi siviendi tena. Siendi. Kwa lazima katika wakati huu tulionao, yawezekana maisha yetu Yamesababisha muunganiko wa kanisa ukawa ni mdogo. Yawezekana dhambi yangu, dhambi yako, kujitosheleza kwangu, kujitosheleza kwako kumefanya sababu kukasa watu, kuwapeleka kwenye hali ya maangamivu. Huu ni mchana wa leo Mungu anapokuja kutuita. Huu ni mchana wa leo Mungu anapokuja kutuita. Tunaenda kuitwa na Kristo. Kristo anatuita. Anatuita ili kusudi turudi katika kiwango ambacho sio cha kawaida, tuweze kusimama imara, tuweze kufanya kazi ya Mungu, tuweze kuhitaji umoja wa kweli. Wangapi ambao wanasema Mungu, tunahitaji umoja wa kweli, tunahitaji umoja wa kweli, tunahitaji umoja wa kweli utakao kuwa umejizatiti kwenye maandiko matakatifu. Tunataka umoja wa kweli ili kanisa la Mungu liweze kuungana. Anaweza kusimama pamoja nami, anaweza kusimama pamoja nami. Wanaohitaji umoja wa kweli, kwamba huu ndio umoja wa kweli ambao tunaenda kuungana kama mtu mmoja. Baada ya kuungana kama mtu mmoja, tuweze kufanya kazi ya Mungu, tuweze kufanya kazi ya Mungu. Nataka niwaambie watu wa Mungu, nataka niwaambie watu wa Mungu, yawezekana wewe umesababisha kitu kimoja kusababisha kanisa kusambaratika. Aidha, yawezekana kutokana na nguvu yako uliyoitumia kanisani kupeleka ujumbe kwa nguvu, hata kama ni wa kweli, ukasababisha watu wakasambaratika. Lazima hiyo dhambi tuanze kuitubu kwa sasa. Lazima hiyo dhambi tuanze kuitubu. Yawezekana kuna mtu kanisani ulimtukana, ni mpumbavu, ni mjinga, hana maana yoyote, akakata tamaa ya imani, akarudi nyuma. Yawezekana katika kufundisha kwako ulifundisha kwa nguvu nyingi, ulipofundisha kwa nguvu nyingi, hiyo nguvu ikapelekea ukamwona mtu mwenzako hana maana yoyote na kumwona kama mpumbavu na mjinga, akasababisha na yeye akaenda kutafuta kanisa lake, kwamba ngoja naenda kutafuta pumziko. Katika vitu hivyo vyote, yeyote ambaye roho yake inamshitaki ndani ya moyo wake kwamba nimesababisha madhara kanisani, nimesababisha madhara kanisani, yeyote ambaye madhara yoyote, umemtukana mtu, umefanya mtu kuwa mshupavu, umefanya vyovyote vile ulivyovifanya, tunahitaji hiyo dhambi tuiungame ili kusudi, maana tutakapoiungama hiyo dhambi tuna uhakika hatutaweza kuirudia tena. Lakini kama endapo tutaondoka hapa hatujaungama dhambi hiyo ambayo imesababisha kusambaratisha makundi, kusambaratisha makundi, kusababisha madhara makubwa, yawezekana tukitoka hapa bila kutubu, huenda tunaweza tusiwe na usalama wowote, na Roho Mtakatifu anaweza kushindwa kutuongoza, tukashindwa kuwa na umoja ulio halisi. Wale wote wanaosema kwamba kwa namna moja au nyingine mimi nimesababisha madhara yoyote, naomba sogea mbele. Kwa namna moja au nyingine nimesababisha madhara yoyote, yani yale madhara yoyote unayojua wewe kwamba kuna kitu ambacho nilikisababisha ambacho hakiko sawa, hiki ni hakikuwa sawa na hiki hakikuwa sawa, naomba aje mbele. Ulimtukana mtu, ulimfanya mtu kumdharau, ulifanya jambo lolote lile ambalo lilisababisha hali ya sintofahamu, naomba uje mbele, uje mbele watu wa Mungu. Nina imani kwamba mambo hayo yote tumeyafanya na tumeyafanya, tumetumia nguvu nyingi, tumefanya mambo makubwa. Naomba kama kuna mtu ambaye anasema mimi naomba ninakuja mbele zako Baba uweze kunisaidia, maana yupo mama fulani ambaye nilimkwaza, baada ya kumkwaza akarudi nyuma, baada ya kumkwaza akarudi nyuma. Naomba mtu huyu aweze kusimama kusogea mbele ili tuweze kuomba pamoja naye. Kama kuna mtu yeyote uliyemkwaza, uliyemletea shida, naomba usogee mbele, tumwambie Mungu wa mbinguni, Mungu tusaidie, Mungu tuwezeshe, kwa sababu ni muda ambao tunahitaji kufanya toba ya kweli, ni tunahitaji kufanya toba ya kina, tunahitaji kufanya toba ambayo haijawahi kuonekana. Tunataka kufanya toba ambayo itawafanya wanadamu kuweza kumsogelea Kristo. Yeyote ambaye anasema kwamba mimi nilifanya kitu fulani ambaye kisababisha kurudisha nyuma mtu fulani, kuna kipindi fulani niliwahi kumsengenya mtu, na nilipomsengenya mtu nikamsingizia, nikamwambia uongo. Baada ya kumwambia uongo akarudi nyuma. Aliporudi Naomba wote waweze kusogea mbele. Ni muda ambao nataka tufanye toba ya kina. Tunataka tufanye toba ya kweli. Tutoke kwenye mkutano huu tukiwa na nguvu nyingine, tukiwa na nguvu ya ziada, tukiwa na nguvu ya pekee, tukiwa na nguvu ambayo itatufanya tupokee Roho Mtakatifu katika mkutano huu. Lazima Roho Mtakatifu apokee, na Roho Mtakatifu hataweza kuchukua kitu kinyonge. Roho Mtakatifu hawezi kuchukua chochote kilicho kinyonge. Unajua tumekwazana sana. Nataka niwaambie ukweli wote Mungu, tumekwazana kwa kiwango kikubwa sana. Tumekwazana sana. Ni wakati ambao, ni muda ambao tunatakiwa tusogeleane pamoja kuwa kitu kimoja. Ni muda ambao tunahitaji kusogeleana pamoja na kuwa kitu kimoja. Nani mwingine anasema mimi, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kuwa wamechangia watu fulani kurudi nyuma. Watu fulani kurudi nyuma. Kuna watu wawili au mmoja walirudi nyuma kwa ajili yangu. Niliwakwaza sana, nikasababisha madhara makubwa kwa watu hao. Mungu aweze kutubariki sana. Lakini na imani hata kama hujatoka, ikiwa kwamba umeogopa tu kuja hapa, lakini kuna jambo fulani ambalo umewahi kulifanya ambalo lilifanya madhara makubwa, badala ya kanisa kuungana likaendelea kusambaratika, badala ya kanisa kuungana likaendelea kusambaratika. Ni wakati ambao unahitaji kumwomba Mungu wa mbinguni ili tunapotoka kwenye makambi haya, hawa tuliobaki tena tusianze kulana na kushambuliana, matokeo yake tena makundi yaendelee. Kama huko huko hujaja huku, lakini unaelewa kabisa kwamba mimi kazi yangu ni kuendelea kutafuta chokochoko, ni kuendelea kutafuta jambo fulani fulani ili niibue jambo ambalo litasababisha madhara kwa kanisa, lakini huko huko, lakini ukasema kwamba mimi siwezi nikatoka mbele, utapiga magoti na hapo ulipo. Utakapopiga magoti hapo ulipo, utanyosha mkono mbele za Mungu wa mbinguni wakati mwinjilisti atakapokuwa anaomba. Ninaomba mzee wa kanisa wa Kahama, ninaomba uweze kutoweka mikononi mwa Mungu.
Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu, uketie na kutawala juu mbinguni, mchana wa leo tunakuja kwako hivi tulivyo. Unafahamu kila moyo wa mmoja wetu aliyepiga magoti ulivyo. Unafahamu kusudio lake katika maisha yake. Unafahamu dhambi alizozifanya, harufu ambayo imewaathiri watu wengine waliopata hiyo hewa. Unafahamu Bwana. Mchana wa leo tunakuja kwako. Damu ya mwanao Yesu Kristo iliyochuruzika pale Kalvari itufunike na kutufanya kuwa wapya. Yawezekana kiburi changu, yawezekana masengenyo yangu, yawezekana ushupavu wangu, yawezekana mambo yote yasiyostahili ni yamesababisha adha kubwa katika makanisa, yameleta aibu katika kazi yako ya Injili, yameleta shida kubwa sana katika ulimwengu. Mchana wa leo tunapiga magoti mbele zako, tunahitaji tutakase na kisha utupatie nafasi nyingine kama Hezekia alivyoomba miaka 15 ya kuishi kwa ajili ya kusahihisha matendo na makosa aliyofanya. Mchana wa leo na sisi tunakuja kwako, tunaomba utupatie nafasi nyingine ya kusahihisha makosa na uchafu wote ambao tumeufanya katika miguu yetu. Ikiwa midomo yetu imetamka maneno machafu, ikiwa midomo yetu imesengenya jirani, ikiwa midomo yetu imesapoti ujinga, Bwana tunakusihi kwa rehema zako ufunike makosa haya na kisha tupatie kibali cha kuitwa wana na binti katika ufalme wako. Ikiwa majina yalikuwa yamefutwa katika kitabu cha uzima, tukaonekana hatufai, ni karibio na aibu katika ulimwengu huu, tunakuja kwako kwa mara nyingine, uturehemu na kisha majina yajazwe upya katika kitabu cha uzima milele. Siku ile utakapokuja mara ya pili kuchukua washindi wa dhambi, tusiwe katika upande wa wale watakaoona aibu, tusiwe upande wa wale watakaodharauliwa, tuwe washindi katika kundi lile la washindi. Mchana wa leo tunamwombea mwalimu aliyesimama imara katika somo hili, akitukumbusha wajibu tupasao katika maisha yetu yaliyosalia.
Mbariki na kisha umpatie kipaji na kumwongezea kalama kwa ajili ya kusimama imara katika kipindi hiki. Nina imani ya kwamba ikiwa lingaliko jambo ambalo hatujawasilisha mbele zako, utatenda sawasawa na mapenzi yako, kwani wewe unajua mahitaji yetu sisi binadamu. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu, amina.
Mungu aweze kuwabariki sana kwa jina la Yesu, amina.
Uongo, ulevi, uzinzi visipatikane, ndipo tutakuwa warithi na Mwokozi Yesu. Tutaimba haleluya. Turudie, tutengane na dhambi zote ulimwenguni, uongo, ulevi, uzinzi visipatikane, ndipo tutakuwa warithi na Mwokozi Yesu. Tutaimba haleluya. Watu wataimba mbinguni kubwa, watu wataimba mbinguni kwa furaha kubwa. Haleluya, haleluya, Mungu wetu kwa upendo wake. Haleluya, haleluya, Mungu wetu kwa upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Tukae watu wa Mungu. Basi tamkaribisha.